Kama mama. Nashukuru Baba kwa kuwepo mahali hapa. Nashukuru kwa kunipa madhabahu yako nitumike. Najua leo naweza kushindwa kuhubiri kwa sababu nakumbuka ulikonitoa. Hivyo Baba nashukuru. Shukuru maana nitoa kwenye unyonge. Umelikuza jina langu. Umefanya jina langu liwe kubwa lisikike. Umenifanya niheshimike. Baba, mimi nakushukuru. Nashindwa kuvumilia. Nashukuru Baba. Amen. Haleluya. Tanivumilia kidogo sababu nimewahi kusema pia kwamba Baba akiwepo mimi nakosa ujasiri. Haleluya. Mungu akupe kibali, eh? Mungu akuinue mahali ambako usingetarajia. Mungu akujibu katikati ya taabu, katikati ya mambo magumu ya familia, ya mila. Kamwone Mungu. Kamwone Mungu katikati ya mateso yote. Wewe uliyepungukiwa na jambo lolote, ukamwone Mungu tu. Kamwone Mungu. Najua nimemwona Mungu. Najua mahali Mungu amenitoa. Ndio maana nakwambia ukamwone Mungu. Kamwone tu Mungu akikujibu. Siku hii ya leo ambao tunauisha agano, siku ambao tunafanya agano lile liwe jipya, acha Mungu afanye maisha yako yawe mapya. Acha Mungu afanye maisha yako yawe mapya katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu afanye maisha yako yawe mapya. Waliofikiri utaisha, wewe ni mwenye agano pamoja baba yako wa kiroho. Akumbukwa, kumbukwa mwana wa Mungu, usisahaulike, kwa sababu Mungu akiangalia agano lake anakukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Kumbukwa kabisa, kumbukwa kabisa. Kusiwepo na nguvu za giza zitakuonea kwa sababu ya maagano yao. Kusiwepo na mila, roho za mila zitakazokufunga, roho za ukoo zitakazokufunga kwa sababu ya maagano yao. Leo maagano yakaishe. Nyosha mikono yako juu. Nasikia utukufu wa Mungu ukishuka. Nasikia uwepo wa Mungu ukishuka. Nguvu ya Mungu ikushukie tu, ikuguse tu mahali ulipo, maadamu umejiandaa kwa moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Upokee nguvu mahali ulipo. Pokea hatua mpya kuanzia dakika hii ya leo, wakati unauisha agano. Maana kila mbegu leo utakayoiweka mahali hapa, yote inanena ya kwamba tunauisha agano, tunauisha agano, tunauisha agano. Na tunapouisha agano, usishangae utukufu wa Mungu ukashuka, usishangae uwepo wa Mungu ukawepo pamoja nasi, usishangae nguvu ya Mungu ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Ipokee saa hii katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Basi leo ni siku njema sana, nitaongea machache. Basi somo ndio hilo hilo kwamba tumekuja kuisha agano. Tumekuja kufanyaje? Ehe, hivyo. Kichwa kidogo kinasema kaa kwenye agano bora zaidi. Kaa kwenye agano bora. Kaa kwenye agano bora kokote utakakoenda, utakapofanya, kumbuka kukaa katika agano lililo bora. Ukishasema zaidi, maana yake kuna iliyo kuukuu.
na kuchakaa na karibu na kufutwa. Naongea kibibilia. Haleluya. Leo hatuko hapa kwa ajili ya agano la Ibrahim. Tuko? Tupo? Leo hatuko hapa kwa ajili ya agano la Musa. Leo hatuko hapa kwa ajili ya agano la Samson. Tumeyasoma kwamba yapo, yalikuwepo. Na ukitaka kushinda kwa haraka, usiapply agano kuukuu. Twende taratibu kidogo. Kuna ile saa ya kutwanga makofi, lakini kuna ile saa ya kusikiliza kidogo. Sawa sawa? Unapoanza Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, labda unamzungumzia Yakobo wa leo, lakini wale waliokuwa na ndevu, picha zao tunaviona kwenye TV, inawezekana usijibiwe kwa haraka, ukachelewa. Mimi ni mtu niliyejibiwa kwa haraka sana. Subiri kidogo, tuliza, tuliza. Kuna saa nitakwambia rarua makofi. Haleluya. Mimi nimejibiwa haraka haraka, hata kuinuliwa kiutumishi ni haraka haraka. Sijajua nakimbilia wapi. Na Mungu anisaidie, huwa naandikaga Mungu nijalie nimalize mwendo salama. Kuna sana nikinyong'onyea kidogo nasema Mungu nijalie nimalize mwendo, na nasema usinipunguzie nini? Usinipunguzie nini? Tutashinda kama kitu. Mambo ndio hayo. Sasa acha nikupe kidogo ya kwangu alafu turudi. Kaa kwenye agano lililo bora. Kuna maagano mengi mengi. Ngoja leo niseme kidogo. Unanifahamu kama Jacob Sabore, lakini hapo nyuma nilikuwa na majina ya nyumbani nyumbani. Moja ya jina la nyumbani ambalo huwa silisemi, sipendagi kusema. Lakini siku ile wananipatia ile jina, wakasema kwamba uchukue beberu. Yaani unapeleka beberu, alafu unapelekwa porini, alafu ile wale wa mila ya kwetu wanajua. Alafu sasa ukagonge ile beberu kichwa, alafu hapo hapo ndio utaje jina, alafu achinjwe huo beberu, ndio utembee na jina namna hiyo. Maagano ya kimila ni maagano kuukuu. Nikajaga mimi mwenyewe nikasema nakataa hilo, wacha nifyetue jina langu. Nikafyetua. Twende mbele kidogo. Kwa hiyo mimi hakuna mtu alinikatia kwamba uitwe Jacobo. Yaani baada tu mimi ya kuanza kujua ile neema iliyopo hapa, nikaanza kujua aha, kata majina mengine kando. Na ukiniita, hata kama unanijua na ile jina lingine, ukiniita siitikagi. Tuliza kicheko. Haleluya. Haleluya. Lakini nikamwandama huyu Mungu, nikasema sasa atakaje pamoja nami? Nikasema Mungu, siku nikapata mtoto wa kiume, nitaweka kakitu kanaongea, kaagano kanaongea, ili niweze kukumbuka, nimkumbuke huyu Mungu. Kwa hiyo kila wakati tukizungumza jina lile, si wengi mnajua. Sasa kwani lazima nianze tena kuvuruga? Si kweli? Kwa hiyo kila ikitajwa, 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 siombaki mimi mambo mengi. Ndio nasema nitafanikiwa kama kitu kidogo, naenda na itakuja kama kitu. Nikipungukiwa nguo itakuja kama kitu kidogo, inakuja kama.
Kwa nini nimeileta ile neema? Nimekusudia kugongesha mahali alafu nikasema azaliwe mtoto niseme aitwe GeorDavie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata nikiwa mtaani wananiita Baba GeorDavie. Haleluya. Nikienda shuleni ehe. Na unajua mtoto wa aina hiyo hutakiwi kuchelewesha ada. Na mtoto wa aina hiyo hataki kwenda na mguu. Aende na mguu. Yaani utakuwa unamaanisha kweli wewe unafanya mchezo duniani. Tutulize hayo. Nimekwambia kaa kwenye agano lililo bora. Kwanza usiogope kusikia kuna agano. Ondoa mashaka mashaka ya watu wasiojielewa kule, ambao watakuvalisha maagano yao ya mitambiko yao, lakini wakisikia kwamba unaenda kufanya agano na baba yako, wanakuwekea maneno ho ho ho. Sasa unaachana nao. Lazima we mwenyewe uwe timamu kwamba nafanya agano na baba yangu wa kiroho, wa kunibanduaga huyo hayupo. Sijui kama unanisikia na kunielewa. Unapofanya haya mambo leo sirukiruki. Mwisho wangu ni hapa tu. Haleluya. Haleluya. Lazima kwanza unaposema nafanya agano na baba yangu wa kiroho, ni lazima uwe timamu. Lazima uwe nini? Lazima uwe timamu, kwa sababu leo umefanya, kesho tunakukuta tena unafanya kwa kitu kingine. Umeenda tena kuingia kwenye maagano mengine. Sasa hakunaga kitu Mungu anakasirikia kama umefanya agano na Mungu alafu ghafla tena unakutwa unafanya maagano mengine. Hapo Mungu anakukasirikia na atakufuta juu ya uso wa nchi. Naeleweka eh? Unapofanya haya mambo, unapotoa kidogo, hata hiyo 10,000 unavyosema najiungamanisha na uisha agano. Tegemea na wewe kuna vitu vitaanza kustawi katika maisha yako. Kwa nini? Ni huyo Mungu ataanza kutambua vitu vyako, ataanza kutambua biashara yako, ataanza kuiona kazi yako, ataanza kukumbuka biashara yako, kazi yako, kila unachokifanya, taasisi yako, chochote unachokifanya atakumbuka. Kwa sababu akikumbuka agano, na wewe uko ndani ya hiyo hiyo chombo kinachoitwa nini? Agano. Kwa hiyo akikumbuka agano, wewe kumbuka ile ya nani ya yule wa safina. Ehe. Akawekewa wale vindege na nini, kila kitu kilicho hai kikawekwa kule. Alisababisha ni mtu mmoja tu, wengine wakawa hai, lakini wengine wakaenda na mafuriko. Wale wasioamini. Lakini unatakiwa kujua, uwe mtu wa akili, kwamba kuna aina ya maagano. Huwezi kulazimisha dakika hii tuwe na agano la Samson. Kwani tunaenda kupigana na nani? Upo? Huwezi kulazimisha, kwa sababu sasa hivi ni ukipigana ngumi ulipwe. Sasa sisi sio wakazi hiyo, hatuendi kukamata mbweha. Huwezi kulazimisha iwe kama la Musa, kwa sababu hakuna mabahari tunavuka ya Sham. Sasa hivi ni uende kwa ndege, unavuka hiyo bahari kama kitu kidogo. Huwezi kulazimisha iwe kama ile ya Ibrahim, kwamba kila siku sasa tukae tunatairi tunatairi na hiyo damu. Huwezi kulazimisha iwe hivyo.
Lakini unavyosikia balozi wa amani, kuna kakitu hapo. Kuna kakitu hapo. Haleluya. Unaposikia balozi wa amani, hata hilo agano la lenyewe litakuwa la amani. Si unajumlisha tu? Si unajumlisha? Hesabu ya kujumlisha huwa ni rahisi sana kuliko ile ya kuzidisha. Haleluya. Ni wewe kupanga na kujua hivi huyu mtu naenda kufanya naye agano, haya mambo yakoje? Utukufu wake unaona mjini mpaka unatetemeka. Unasikia mahali mpaka unasema hey, Mungu yupo. Unajua kipindi hicho watu walisema Mungu yupo. Kipindi hicho toka baba alipotoa milioni 100. Aya. Mimi nimeenda kununua vitasa hapo Januari tu kidogo, vitasa viwili mahali. Mtu mmoja akaniambia, hai, eti wewe ndio Jacob? Nikamwambia nipe vitasa rafiki yangu naondoka. Sasa ukitajwa hata namna hiyo, hata saa ingine huwezi kukopa. Wewe Jacob uko na nabii. Inabidi mikopo ikae mbali. Haleluya. Ni wewe ndio unatangazwa kwamba utahubiri baadaye. Kwa hiyo inabidi uende mahali ukiwa timamu, naomba unipatie na usiongee nipunguzie sana. Basi imeshindikana, mtume ka mtu aende akuletee. Haleluya. Tunaposema tunafanya agano, haya ni mambo ambayo wewe unatakiwa kwanza, ukifanya agano lazima ukae ndani ya hapo. Lakini kesho tunakukuta tena uko kwenye ibada nyingine, uko kwenye hapo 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 hapo. Umejipaka ile nani kule kule Wamasai wa Kitairi wanajipaka ile nani. Wanajipaka ka kitu keupe hivi, tumepakwa ulipokuwepo huko. Unavalishwa kanyiki alafu unapakwa hiyo kakitu nyeupe, unatembea. Unaambiwa umekuwa mrani. Sasa unatembea umepakwa hayo maagano mengine. Na unajua Biblia inasema wana wa nuru hawana akili sana. Unajua ile agano haistahili tuweke kwa 10,000. Ni tunaanza tu. Sema tunaanza. Sema tuko darasani. Tutajifunza kidogo kidogo. Agano hili 10,000 tu. Wakati wale watu wa mila ufanyi kabla hujaweka beberu chini, 70,000 ya 100,000 na kuendelea. Lakini huyu Mungu atakubarikia. Aone je, utakumbuka tena kuuisha? Ni wewe ukianza kubarikiwa kwa sababu ya agano hili, basi unaweka kumbukumbu, unaweka pete kwenye mikono ukisema hapa nimemwona Mungu wa baba yangu. Niendapo kama Yakobo nikaishi huko kwa Laban, nitakumbuka ya kwamba kunaye Mungu wa baba yangu. Haleluya. Ukiwa mtu mwenye agano, ni ngumu tena mashetani kukufanyia wewe maagano mengine. Kila wakikujumlisha, tuliza kidogo, kila wakikujumlisha wewe haupo. Kila wakikujumlisha wewe haupo. Kila wakikuweka kwa watakaotolewa kafara wewe haupo. Kwa nini? Wewe una agano lingine, agano jipya, agano lililo bora zaidi. Ukisoma Biblia vizuri kuanzia huko mwanzo mpaka huko mbele, unakuta sasa wakisema agano lililo bora zaidi, agano lililo bora tena lililo jipya.
Tena lililo. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano wa kuwa na agano lililo jipya, na uondoe mashaka na uondoe kuogopa, kwa sababu waoga hawaendagi hapo mbinguni. Wanaenda waoga na wasiofanyaje? Waoga na wasiofanyaje? Waoga na wasiofanyaje? Unaweza ukatoka hapa leo tu ndio unaanza kukutana na kikwazo. Unakusikia umeenda kufanya agano. Nimeenda kufanya agano. Kulikuwa na mtu mmoja miaka ile tunaenda bonde la utulivu, ilikuwa anakodisha pikipiki yake. Tunaenda wakati baba anasema fanya hivi, sema naruka kama tai. Sasa nikawa namwangalia yeye, nikamwambia na wewe usiruke. Ananiambia hapana, mimi nimekuleta tu wewe. Sawa. Na kweli akanifundisha fundisha pikipiki hiyo, nilikuwa nakodisha hivyo. Lakini baada ya muda yeye ile pikipiki ikaibiwa. Akanunua, akajaribu kuchukua nyingine ya mtu ikaibiwa. Nakwambia hadithi ya ukweli. Mpaka leo juzi juzi akaja kwangu akaniambia, naomba bana, hebu kama unaweza kunisaidia na mimi kidogo hivyo, maana sasa nimekufundisha mimi kuendesha pikipiki. Nikakumbuka, kweli amenifundishaga. Na ukumbuke mimi ndio nilikubebaga wakati ule. Nikamwambia lakini nilikuwa nakulipa. Lakini kumbuka nilikuambia sema na mimi nitapaka matai, alafu wewe ukaniambiaje hapana. Yaani hadithi yangu huwa sio ya kutungwa, yaani ni kitu kipo, sio ile inatafutwa kwamba ikatungiwe hivi. Sasa wewe wakati watu wanapiga makofi upo tu. Sasa saa hii mimi nimeenda hiyo matawi, kama sijafika hapo juu, lakini niko hapo katikati. Nikilinganisha na ile mazingira nimetoka. Sasa unasema huyu apostle anarizikaga. Sio anarizika, ni kwamba nilikotoka ni kubaya sana. Kwa hiyo nilipo naona hata Mungu asiponijibu tena, lakini amenisaidia sana. Alikonitoa kutoka kwenye hayo maagano ya ukoo ni mbali. Nikiangalia wa kwenye boma wanahangaika, wanakuwa na hofu, wanasema sasa itakuwaje? Wameachiwaga limti kubwa, wameambiwa hii itaongea juu yenu. Nikamwambia sio mimi, mimi mkinipa nakata kama kitu kidogo, haiongeagi juu yangu. Haleluya, haleluya. Kama ukoo wenu una mambo ya kiganga kiganga, uchawi uchawi, ni ufalme fulani, wewe leo utatoka kwa jina la Yesu. Utatoka kwa jina la Yesu. Nini naongea leo ndio siku sahihi ya kutoka katika maagano mbalimbali kwa jina la Yesu. Haijalishi ulikuwa kwenye agano la namna gani, haijalishi walikuchora jina lako mara ngapi, haijalishi walidumbukiza mali mara ngapi, haijalishi walisema utafanikiwa, haijalishi wamesemaje, lakini ukiamini leo ni siku ambayo unaandika historia kwamba majira kama haya nitakuwa wa tofauti katika jina la Yesu Kristo. Inakupaswa ukiona utukufu wa Mungu useme huu hapa ni utukufu wa Mungu. Watu ni rahisi wakiona shetani akitoka waseme huyu ni pepo, lakini wakiona utukufu wa Mungu wanaleta madharau. Lakini sisi ni nguvu ya Mungu. Lakini sisi tunashinda. Sisi tunashinda. Sema tunashinda. Sema kila agano lililowahi kufanyika juu ya maisha yangu juu ya maisha yangu, sema linavunjika kuanzia leo. Sema agano lolote, agano la majina, agano la namna yeyote, agano la damu ya mbuzi, agano la damu ya kondoo, agano la damu ya ng'ombe, agano la damu ya kuku, sema kuanzia leo nafuta na kung'oa kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo nauisha agano, agano jipya, agano jipya la baba yangu wa kiroho, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, balozi wa amani. Rarua makofi sasa. Kila agano, kila agano lililowahi kufanyika, kila agano ambalo limewahi kufanyika katika maisha yako toka ulipozaliwa, wakakufungia vivitu fulani, kuanzia hapa vikayeyuke tu kwa jina la Yesu Kristo. Sema imekuwa kwangu. Keti kidogo mahali ulipo. Keti kidogo. Keti kidogo. Keti kidogo. Kaa kwenye agano bora. Sio kila agano ni salama. Sio kila agano ni nini? Chunga sana moyo wako na miguu yako uendako. Sio kila agano ni nini? Ni salama. Sio kote kote njiani maagano. Wala usiende miezi hiyo ya wanaofanyaga. Uwe na ibada ambayo inavunjaga maagano na kuisha agano, na ni kama hii iwe kwako katika jina la Yesu. Mtu mwenye agano lazima nguvu ya utajiri imfuate. Mtu mwenye agano na Mungu lazima nguvu ya utajiri imfanyaje? Maana ukifanya tu agano na mtumishi wa Mungu, tayari naye Mungu anakuambia nitakufanyia, nitakufanyia. Hata akiibiwa mke wako wala usiwe na mashaka, watarudisha wenyewe. Sasa wengine ni kama nimewaacha mbali, kwani wewe ukumbuki? Wewe umkumbuki Ibrahim? Wangapi wanakumbuka hilo? Basi nilikuwa nafikiri nimewaacha. Ukiwa na agano kuna vitu ambavyo unatetewa. Ukiwa na agano sio lazima uwe mtakatifu sana. Utakatifu unatakiwa, lakini unaweza ukamhesabia mtu hivyo makosa makosa, lakini kumbe katika yale makosa wala Mungu hahesabu, yeye anaangalia tu agano. Tuliza kidogo niseme kwa haraka, mkumbuke Daudi. Mkumbuke nani? Daudi ni mtu ambaye anachukua mke wako, kwanza unakufa wewe akimchukua. Shikishia hiyo mambo yalivyo ya ajabu. Yaani anakuja anataka kondoo, umemnyima kondoo, haya. Baada ya muda unakufa na anachukua wale kondoo na mke wako. Wengine wananiangalia utafikiri natoa mbinguni, yapo kwenye Biblia. Si kweli? Nini kinachomfanya yeye asihesabiwe chap chap dhambi apigwe? Yaani wewe mtu ametaka kondoo kwako, alafu umemwambia sijafuga kwa ajili yako, ghafla wewe unaanza kunyong'onyea na kufa, alafu baadaye anakuja anachukua yule mke, anachukua na wale kondoo wote, anakuwa mali yake. Umeona mtu mwenye agano? Daudi. Kwa Ibrahim umchukue mke wake, utamrudisha, na wewe kilichochukuliwa cha kwako kitarudishwa. Sema kitarudishwa. Ni kwa sababu gani? We angalia vita vya huduma hii, alafu wala itikisiki, wala hamna kutetemeka miaka yake yote.
Haleluya. Unajuaje agano? Angalia. Unajuaje kwamba huyu mtu ana agano? Angalia Mungu anavyomjibu kwa wepesi. Unafikiri watumishi wote hatutaki kutembea na ile gari nzuri? Kuna siku kweli nimeendesha kazuzuki yangu nikaenda kule, maana kule lazima uende na kazuzuki hasa ikinyesha. Nikakwama kwama, alafu ikaja ikafa mahali. Nikaona magari ya baba yananipita. Yaani nikaipa migongo nikasema Mungu wangu nimekutwa hapa. Yaani wewe unaogopa, unajificha, unasema Mungu wangu aka kagari kamekufa. Leo Mungu wangu. Nikajaribu kuangalia pembeni, magari yakaingia hivi, yakaingia, yakaingia, yakaingia. Yakaingia, yakaingia sheli. Nikafikiri magari mengine yataenda, nikashangaa yameblokiwa, hamna wengine kuweka mafuta mpaka mwenye agano aweke, hiyo yenyewe mpite. Sasa huyo mtu wa aina hiyo ambaye hata magari hata wewe huwezi kuona, sio mganga wa kienyeji, sio mganga wa nini. Napata ujasiri mimi nikiangalia huku. Haleluya. Uwe agano. Unapofanya agano, mimi sijawahi kuwa na dini na dini, sijawahi kwenda dini yeyote. Ni ile kuzaliwa kwenye upagani hapa. Je, jina likachange hapo hapo juu kwa juu. Kubatizwa hapo hapo, fungishwa ndoa hapo hapo, safishwa hapo hapo, tolewa mapepo hapo hapo, kubarikiwa hapo hapo, kupaka mafuta ya walimu hapo hapo, ya kitume hapo hapo. Hey, sasa huyu Mungu tutaacha kumwelewa? Hebu na neema ya Mungu ikushukie tu na kibali ije katika maisha yako. Penye agano ndipo kuna ahadi. Unasema Mungu kumbuka ahadi, tukumbuka ahadi yako utimize. Atatimizaje na wewe hauko kwenye agano? Yeye analiangalia agano lake apate kulifanyaje? Kulitimiza. Wewe umeng'ang'ana mlimani, kumbuka ahadi zako. Ahadi zipi tena? Amekuahidi saa ngapi? Mmekaa kwenye kiti ipi? Akakwambia nimekubariki, alafu hajakubariki? Ni uliongea mwenyewe na ukajijibu mwenyewe. Lakini ukaja hapa, sikiliza, ukaja hapa ukaambiwa sasa nenda kabarikiwe. Kutoka hapo, hiyo ni ahadi. Hiyo ni nini? Unasema sasa kumbuka, kumbuka ahadi yako. Aliniwekea mkono akaniambia utabarikiwa. Kumbuka, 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 kumbuka Bwana. Hiyo ni ahadi yako. Angalia lile agano lake upate kunijibu. Tena sio agano tu, agano lililo bora, tena si bora tu zaidi. Wakiwepo watu wenye agano lililo bora zaidi, hata unaona nchi inaenda kwa amani. Hawatuangani na mabunduki na mabomu, na hawajiulizi ni nini haya amani tulionayo. Hata wakiwa wachokozi wanasamehewa. Alikuwepo miaka fulani Joyce Banda akasema, baba, msiguse Joyce Banda. Haya ndio tukasikia. Kama asingekuwepo, wengine hawakumbuki hiyo nacho kiongea. Mnakumbuka eh? Mnakumbuka eh? Kama tusingekuwa na mtu mwenye agano ambaye Mungu atamsemesha haraka haraka, nchi ingeingia chaka. Sitarudia hiyo. Kamuulize Ibrahim anaachana na nani? Na Lutu ndugu yake. Ile wametengana tu, we acha mimi niende huku kwenye kanono na we enda huku. Aha, ile nchi ilienda kuchomwa ni nchi ipi? Ni nchi ya nani? Kwa nini yeye Lutu hakujua ya kwamba alihifadhiwa chini ya ile agano la nani? La nani? La Ibrahim ndugu yake.
Haleluya. Unapotoka chap, unapofanya vitu ambavyo ghafla ukitoka kwenye agano ni tutaanza kukuona kiberiti kimeingia. Kiberiti kimefanyaje? Kiberiti kimefanyaje? Agano ni kitu muhimu kwa mwanadamu. Agano ni kitu muhimu kwa hata wale wa mama wakiarusha, akizaa tu katoto anataka wajina aje atambike mara moja. Wanataka kuweka viagano ndogo ndogo. Weka agano kwa Mungu. Mimi watoto wangu ni hata nikamzaa hakuna mtu akuja kufungia fungia matakataka. Niambiwe sijui huyu ni wajina babako, sijui huyu ni wajina mama yako. Sitakagi hiyo makorokoro. Wala utakaa ukafikiri jambo hilo. Ni unaona tu nimeanzisha ukurasa mwingine wa kumfuata nani? Nabii mkuu Dr. GeorDavie. Miaka ile wakasema umepotea, sasa hivi wanasema kumbe ulikuwa hujapotea. Saa ingine unapigwa vita kwa sababu hauna soda ya kusema kunyweni soda na kuja. Haleluya. Haleluya. Kaa kwenye agano lililo bora. Kaa kwenye agano lililo bora. Kaa kwenye agano lililo nini? Jitahidi kukumbuka. Kwa mfano uko hapa ukaolewa ukaenda Marekani ukakaa huko, unakumbuka tu kilichonifanya niwe kwenye nchi ni ile. Ukaenda mbali, unakumbuka. Ukikaa muda unafanyaje? Sikiliza nikupe ya mwisho mwisho. Mambo haya leo tunaongea kwa pamoja, lakini kesho nani atakukumbusha? Kesho kutwa ni wewe mwenyewe unajipangia kwamba unajua kuna agano. Unaenda miaka kaza, unakuja na kablangeti hiyo, na uisha na uisha na uisha. Saa hiyo wahubiri, sisi tunahubiri mambo mengine, pokea baraka yako, pokea ikafunguke. Wewe uko kwenye nauisha agano la baba yangu, hii milioni natoa, nauisha agano la baba yangu, hii 500,000 natoa, nauisha agano la baba yangu, kampuni yangu iende inyooke, mambo yangu yaende yanyooke, nauisha agano, kuliko kwenda kuweka maagano na makafiri, kuliko kwenda kuweka maagano na wachawi. Wacha niweke agano kwenye madhabahu imara, kwenye madhabahu yenye Mungu. Na kutoka hapo unakuwa mtu ambaye ushikiki. Hata jua ije, wewe utang'ara tu. Hata mvua inyeshe ukakwama, bado utaenda tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbuka hiyo ya muhimu. Kama utasahau basi yote, kumbuka hiyo moja ya kwamba ukikaa muda ni wewe uje kuuisha. Si sawa sawa? Si sawa sawa? Si sawa sawa? Ni ukikaa muda unasema nakuja kufanyaje? Ukikaa tena muda na unasema nakuja kufanyaje? Ukikaa tena muda unasema nakuja kufanyaje? Kila unapouisha ndivyo mambo yako yatakavyokumbukwa, kumbukwa, kumbukwa na kustawishwa kwa jina la Yesu Kristo. Karibia kumaliza. Na Mungu anisaidie. Haleluya. Nimekuambia pia uwe mtu wa msimamo. Hakuna kitu mbaya kama useme hapa hivi. Unajua hata kuongea kwamba Baba niko pamoja na wewe, tayari ile ni agano imeanza kukushukia. Alafu aitikie amina, nashukuru kwa kuwa pamoja nami. Alafu baada ya dakika 20 tunakuona tena ukisema hapana, siko pamoja nawe. Sasa urudi hapa hapa utuambie siko pamoja nawe, si ndio? Yaani ulipokuwa unaongea ulikuwa huna akili, hujajazwa akili kweli kweli. Ndio hiyo nasema uwe na msimamo. Wafanyeje, wafanyeje? Mimi ile mila wamejaribu kunitoa.
Wakajaribu kunipiga mpaka mimi nimelala ile bonde la utulivu ile wakati. Kutoka kulala hapa Sheli, asubuhi nasikia tena, nikakimbilia nikasema msimsumbue baba, acha nilale hapa. Tukalala. Tukaja baadaye akaniambia shwari kuu, nikasema hajajua hii shwari kuu mambo mengi. Hii moja tu shwari kuu. Nalia. Alafu anigusa mabega, mimi sikujua. Basi shwari kuu. Sasa na shwari kuu mimi nilitegemea angeagiza mapolisi wakamate wale mila waende, waniachane na mimi. Nilienda kwa OCS mmoja anaitwa Bariki, akaniambia mambo haya. OCS wa Ngaramtoni alikuwa anaitwa Bariki, akaniambia mambo yamenishinda. Haleluya. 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 Hapa tumemwona Mungu. Hapa tumemwona nani? Kama wewe hujamuona, mimi nitasema nimemuona. Nikiwaambiaga wale wana wa Arkatan, kutoka na kujolea kitanda mpaka sikojolei, wa mama wanafunga macho, nasema mama vipi? Nikiwaambia wale wanaume wanasema usho usho, hapo uso usiseme tena hiyo. Asa nami ni ngumu kuhubiri bila kutoa ushuhuda. Hata nikijaribu kusema leo siongei, nikisimama tu naugua. Haleluya. Lakini leo safi, masuti yanakaa vizuri, hamna tena. Nyumba imefutwa hiyo makorokoro ya mashetani na maagano yake. Huyu Mungu yupo. Huyu Mungu, hata ndugu zangu wamemwona kwamba huyu Mungu yupo. Kuanzia leo, kila aina ya maagano yaliyokuwa juu ya maisha yako yawe yamefutwa rasmi kwa madhabahu hii. Kusiwepo na maagano tena yatakao kufuatilia, yatakao haribu ndoa yako, yatakao haribu kazi yako, yatakayoharibu chochote cha kwako. Lakini kuwepo na kuishwa kwa agano hili ambalo mtadumu kustawi na kustawi kwa jina la Yesu. Ukadumu kustawi kwa sababu umeuisha agano saa hii. Mimi nisome kidogo Waibrania 8 mstari wa 6 inasema, lakini sasa mmepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ahadi zilizo bora. Waibrania 8:6 nimeisoma. Anasema 7, maana kama ile la kwanza lingelikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya ngurumo na nyumba ya wana wa ngurumo agano jipya. Wengine wanang'oa macho, nimesoma wapi? Nimesoma Waibrania 8:8:8. Anasema ndipo, anasema maana awalaumuku asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya ngurumo na nyumba ya wana wa ngurumo agano jipya. Haleluya. Anasema halitakuwa kama agano lile lililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu mimi, nami sikuwajali, asema Bwana. Haleluya. Mkono wa Mungu wa kushinda uwe pamoja na wewe. Baba, nashukuru. Nashukuru Baba. Nashukuru.